Katika hali isiyokuwa ya kawaida, mtu mmoja anayefahamika kwa jina la Abdieli Rafaeli, miaka 42, mkazi wa mtaa wa Uwanja wilayani Geita mkoani Geita, amekutwa amefariki dunia kwa kile kinachodaiwa alifunga maombi ya sala kwa kipindi cha siku 30 katika chumba chake, huku akiiaminisha familia yake pamoja na waumini kuwa atafufuka baada ya siku 8. Akisimulia tukio hilo, mmoja wa waumini waliokuwa wakishiriki katika ibada hiyo ya kufunga na kuomba, Kanyasu John, amekiri kuwepo kwa ibada hizo zilizokuwa zikifanyika nyumbani kwake, huku wakishirikiana katika ibada na marehemu, akiwaaminisha kuwa baada ya siku 30 mfungo atafufuka maana ameoteshwa. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita Safia Jongo amekiri kuwepo kwa tukio hilo, huku akibainisha chanzo cha tukio hilo ni kutokula kwa muda mrefu.
Kweli siku ya tarehe 9 mwezi wa 12 katika eneo la Nyankumbu la Geita, mtu mzima Abdieli wa miaka 42 Muha, tulipata taarifa kutoka kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa kuwa amekutwa amefariki dunia baada ya kuingia kwenye maombi maalum, ambapo alimwaga mke wake na waumini wake kwamba atakuwa na maombi maalum ya kufunga ambayo hayo maombi yataishia siku ya tarehe 8, na kwamba hata wakimuita asipoitika wasiwe na wasiwasi kwamba atakuja afufuke. Ambapo sasa maombi hayo tangu ambapo alianza alifariki ilikuwa ni tarehe 3 mpaka ilipofika tarehe 8 wanaendelea na maombi akawa afufuki. Ndipo ilipofika tarehe 9 na ile hali ya mwili kuwa kunakuwa inaendelea kuharibika, ndipo alipoamua kutoa taarifa kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa na hatimaye polisi. Na kweli madaktari walipomfanyia uchunguzi wakuta huyo mtu amekufa kwa siku nyingi sana. Hivyo alifanyiwa tu uchunguzi na ikakutwa chanzo cha kifo chake ni kutokula kwa muda mrefu. Marehemu alikuwa ni mchungaji wa kanisa la kwake yeye mwenyewe, na katika hiyo nyumba ambayo alikutwa amefariki ni nyumba ambayo alikuwa amepanga na alikuwa anafanya uchungaji ule wa binafsi. Kwa hiyo alikuwa anawaaminisha waumini wake kwamba anao uwezo wa kufa na kufufuka, anao uwezo wa kuishi bila kula kama Yesu na bado akafa na akafufuka. Kwa ni imani tu za dini ambazo zimeingia sana hapa nchini, na labda nichukue nafasi hii kuwasihi wa Tanzania tusiwe na imani potofu, kwa sababu hii nayo tunaweza kusema ni imani potofu kwamba utakufa na utafufuka. Hao watu waliopewa Yesu ni mmoja tu na atabakia kuwa mmoja huyo huyo ambaye alipewa hiyo hali na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuache kuamini hizo imani, labda ni kutoka mataifa mengine au unaosema unaoteshwa, hiyo itakuwa ni mizimu tu inakupeleka mahali ambapo sio dini kabisa ambayo inakupa imani hiyo. Mwisho wa siku unapoteza maisha, kwa sababu miaka 42 bado ni kijana, angeweza kulitumikia taifa. Kwa hiyo taifa limepoteza nguvu kazi.